Mama oye! Wakina mama wako wengi. Wakina mama oye! Au turudie? Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Arumeru, Mheshimiwa Rasi, mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ukimwakilisha mwenyekiti wa chama, natambua uwepo wa UWT, nimemwona katibu wetu wa mkoa, natambua uwepo wa umoja wa vijana, nimemwona katibu wetu wa mkoa, natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, viongozi wetu wa dini, waandishi wa habari, wananchi wetu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Moja, ningetamani wale wote tulioko upande wa barabara tupande hapa katikati ili turuhusu wenzetu waweze kupita kirahisi. Tukitamani kuona watu wakifanya shughuli zao na sisi tukiwa sehemu ya baraka. Kwa hiyo wananchi wote mliokaa upande wa barabara, mkono wangu wa kushoto, mpande hapa katikati ili sisi tuendelee na zoezi na wao waendelee na ratiba walizozipanga. Niombe kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuiona siku ya leo, lakini pia kuwashukuru ninyi nyote mliokubali kuitikia wito wetu wa uzinduzi wa kampeni ya usafi na upandaji wa miti katika mkoa wetu wa Arusha. Natambua tunao viongozi wa halmashauri zote, tunao wakuu wa wilaya pia wa wilaya zetu zote. Lengo ni kuonyesha kwa vitendo dhamira yetu na dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kuendelea kutunza mazingira na kulinda mazingira hayo na kuhakikisha kwamba mji wetu unazidi kuwa msafi na wenye kuvutia. Lakini kipekee niwashukuru sana CRDB kwa kukubali kutushika mkono ili kufanya zoezi hili kuwa zoezi jepesi lakini lenye kumbukumbu pia katika maisha yetu. Leo tunaanza na Mungu akitujalia, kila mwezi tutakuwa na zoezi la upandaji wa miti na kufanya usafi. Na tunapofanya katika ngazi ya mkoa kwa kila mwezi, maana yake kila wilaya inafanya zoezi hilo kwa kila wiki. Na hapa naona viongozi mbalimbali wakifanya, akiwepo na meya wetu wa jiji la Arusha, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya kuweka mji wetu kwa msafi. Ndugu zanguni, kokote kule unakopita, namna bora ya kuwatambua wananchi husika wa eneo husika ni kuangalia mazingira yao. Ukiwakuta ni wachafu, inakupa dalili ya kwamba hao maisha yao sio na wala hajanyoka, na upande wa ustaarabu unakuwa umepotea. Kwa hiyo sisi kwenye swala la usafi, natamani iwe ni ajenda ya kila mtu, isiwe ajenda ya serikali, isiwe ajenda ya Makonda, isiwe ajenda ya CCM, isiwe ajenda ya viongozi wa dini, lakini iwe ajenda ya kila kiongozi kwenye familia na kila mwananchi. Nakumbuka zamani wakati sisi tunasoma shule ya msingi, mwanafunzi alikuwa na mfagio, alikuwa na dumu lake la maji na kuhakikisha kwamba anamwagilizia bustani yake, lakini pia anafanya usafi. Utamaduni huo tuuendeleze. Kama hatukuwa nao basi tuuanzishe, ya kwamba usafi uanzie kwenye ngazi ya kaya. Usafi uanzie kwa mtu mmoja mmoja, ili kwa pamoja tuwe wasafi na mji wetu utangaze usafi. Mnafahamu nyote ya kwamba Arusha ndio jiji la kitalii, ndio mkoa wa kitalii, ndio tunawakilisha Tanzania bara katika kuleta wageni wengi, na ndio tunapata dola nyingi. Wageni wakija wakaona makopo barabarani, wageni wakija wakakuta mitaro ni michafu, wageni wakija hawaelewi hizi ni nyasi au ni garden. Kwa kweli tutakuwa tunapoteza sana heshima yetu. Hawawezi kutuambia tu, lakini wanafikiria kabisa kwamba watu kichwani hawako sawa. Na nyinyi wote mnaopata nafasi ya kusafiri kwenda duniani mnaona jinsi gani wenzetu walivyo wasafi. Sasa haiwezekani tunaenda kwenye miji ya watu tunaona miji yao ni misafi, tunatamani kupiga mpaka picha, alafu tukirudi nyumbani kwetu sisi ndio tunakuwa wa kwanza wa kuchafua mazingira, ikiwa pamoja na kutupa makopo na uchafu ule unaomwagwa kwenye mitaro. Mambo matatu ya mwisho tupande miti. La kwanza, kampeni hii inalenga kuhakikisha kila mtu amepanda mti. Kila mtu awe na mti wake anaoulinda na kuutunza. Nikisema hivyo na maana ya kwamba hata tukitoka hapa tukirudi nyumbani, Angalia eneo lako la nyumbani kwenu, la nyumbani kwako, hakikisha una mti kama alama. Na wale wanaomwamini Mungu, yako maandiko yanayosema katika upandaji wa miti. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba na sisi tunaweka alama. Lakini wale wanaotambua kazi iliyofanywa na wazee wetu wa zamani, hii miti yote tunaiona hii, wazee wetu waliipanda, na ndio maana leo tunaifurahia. Basi na sisi tupande ili watoto wetu wa watoto wetu nao kwenye kipindi chao wapate hali ya hewa nzuri kama hii. Katika hilo mnafahamu Daktari Samia amekuwa champion wa mazingira, lakini pia ameenda duniani kote kuhamasisha ulindaji wa mazingira. Lakini pia tumeshaona athari za mabadiliko tabia nchi, mojawapo ni ukataji wa miti kiholela. Kwa jambo la pili, mtu yoyote anayetaka kukata mti lazima apate kibali cha halmashauri. Naomba kurudia tena, mtu yoyote anayetaka kukata mti lazima apate kibali. Ziko sheria. Usinunue tu kiwanja ukafyeka miti yote pale, hapana. Kwa ni muhimu tukafata taratibu. Na hata ndugu zangu wa TANESCO wanapofanya mazingira yao kuwa bora kwa ajili ya upitishaji wa umeme, na wenyewe wanafanya kwa mujibu wa sheria. Sasa sio kajikuta na wewe unaingia tu, mbona TANESCO amekata mti hapa na mimi ngoja nikate. La hasha. Wao wanasafisha njia ambazo zinapitisha umeme, lakini wewe lazima upate kibali kwa sababu hata wao wanafuata taratibu na sheria. Jambo la pili katika hilo, kila mmoja anayeenda kuomba kibali cha ujenzi, nafurahi kuona wenye viti wa halmashauri wapo hapa, lakini watu wa mipango miji mpo. Kuanzia hii leo tunapoongea, mtu yoyote anayeomba kibali cha ujenzi mkoa wa Arusha lazima aonyeshe katika ujenzi anaoenda kufanya miti anapanda wapi. Naomba nirudie tena, kila mtu anayeomba kibali cha kujenga, watu wa vibali, watu wa mipango miji, kamati za maendeleo na kila kona tulionayo, ya kwamba kila anayeomba kibali cha kupanda miti, cha kujenga, lazima aonyeshe anapanda miti wapi. Hata kama ni kiwanja cha square mita 500, lazima utuonyeshe unapanda miti wapi. Kama haupandi miti kwenye maombi yako ya kujenga, hakuna eneo la kupanda miti, wahusika wa utoaji wa kibali msitoe hicho kibali. Si kama tumeelewana vizuri? Watu wa mipango miji tumeelewana? Waheshimiwa madiwani tumeelewana? Lazima tuhakikishe ya kwamba kila nyumba inayojengwa kuna upande wa upandaji wa miti. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya jambo jema sana, na hiyo itakuwa ni moja ya ujumbe unaopelekea kila mwananchi aone umuhimu wa upandaji wa nini? Wa miti. Wako ambao hawahitaji kusukumwa kupanda miti, wako wanaohitaji elimu, wakipata elimu wanaelewa, wanapanda miti. Lakini wako watu wengine kazi yao ni kuvuruga tu. Kwa hiyo niwaombe sana mamlaka zinazohusika na utoaji wa vibali vya ujenzi, hakikisheni, hakikisheni, hakikisheni mnapotoa kibali mnajua pia miti inapopandwa, na mnapokwenda kukagua maendelezo ya huo ujenzi, iwe ni miradi ya serikali, iwe ni mradi wa mtu binafsi, hakikisheni katika ukaguzi wenu mnaenda na watu wa mazingira ili muangalie pia wapi miti ilipopandwa kadri ya kibali alichokiomba. Watu wa mazingira, mna taratibu za kufuatilia pale ambapo mtu anataka kwenda kupata kibali cha ujenzi. Watu wa OSHA wanaangalia, watu wa mazingira wanaangalia, watu wa ardhi wanaangalia, lakini mkishatoa kibali hamfuatilii. Kwa naomba muendelee kufuatilia ili tuendelee kuwa na miti mingi katika mkoa wetu, tuirudishe ile Arusha ya wazee wetu iliyokuwa hali ya hewa nzuri yenye uoto wa asili mwingi, tupelekee mpaka mito yetu iendelee kuwa na maji kwa sababu tunaendelea kutunza mazingira. La tatu katika hilo, TARURA pamoja na TANROADS, maeneo yote mnaojenga miradi ya barabara lazima, sio ombi, lazima muonyeshe miti mnayoipanda. Msijenge barabara mkakata miti yote alafu hakuna mpango wa kupanda miti. Kwa hiyo TARURA, TANROADS, barabara yote mtakayojenga Hiyo ni barabara kubwa, hiyo ni barabara ndogo, lazima mpande miti.